Nyingi tu. Japo mimi masikini, sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja. Haijalishi sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ukikutana na yule, mchukulie jirani yako, kisha mpende jirani.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi unachokipenda, kipindi unachokienzi, kipindi cha Ukumbi wa Majadiliano ambacho ni kipindi unakipata papa hapa ndani ya chaneli yako unayoipenda Hope Channel Kenya. Masani haya haya na mida ni hino hino. Naam, basi na kukaribisha mpenzi mtazamaji katika moyo mkunjufu, nikiamini Mwenyezi Mungu amekulinda, amekupa afya tangia tulipoachana wiki iliyopita na hadi sasa hivi tumekutana tena hewani. Basi kama kawaida yetu hapa studio ni kwamba lazima niweze kukuonyesha ama kukutambulisha walimu wangu ambaye tayari wapo kabisa hapa ili kuweza kuzungumza mada nyeti sana, mada ambazo watu wengi kidogo wanakosa kuzielewa, lakini walimu waliokomaa katika maandiko wapo hapa na wataweza kutufundisha kulingana na maandiko. Basi nikianza upande wangu wa kushoto kule, tuko na mwalimu wa Kikristo anaitwa Mwalimu Hezron Fondo. Karibu mwalimu.
Asante sana bwana mwenyekiti. Ujambo mpenzi mtazamaji, kwa majina ni Mwalimu Hezron Fondo. Nimefurahi kuwa katika kipindi hiki cha Ukumbi wa Majadiliano. Ninayo matumaini kwamba ukiandamana pamoja nasi utapata maneno mazuri ambayo yatakusaidia katika maisha yako. Asante, karibu.
Naam, asante sana Mwalimu Hezron Fondo. Anayefuatia basi ni mwalimu wa Kiislamu na ambaye namuona yuko tayari kabisa, anajulikana kwa jina la Ustadh Yusuf Muhammad. Karibu Ustadh.
Asante sana mwenyekiti kwa kutukaribisha katika kipindi hichi tena kwa mara nyingine, na ndugu watazamaji pia tunawakaribisha na pia nawasalimia kwa salamu za manabii. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi.
Naam, asante kabisa Mwalimu Yusuf. Na anayemfuata basi ni mwalimu wa upande wa Kikristo anaitwa Mwalimu Timotheo Mwichumi. Karibu mwalimu.
Asante sana bwana mwenyekiti pamoja na mtazamaji mpendwa, karibu. Ni wakati mwingine tunakukaribisha zaidi. Jina langu Timotheo Mwichumi.
Naam, asante sana Mwalimu Timothy Mwichumi. Na mwalimu anayefuatia ambaye yuko karibu yangu ni mwalimu kwa upande wa Waislamu, Mwalimu Ramadhan Kuria. Karibu mwalimu.
Shukran bwana mwenyekiti kwa fursa hii tena ambayo tumeweza kujumuika pamoja katika kipindi kizuri, kipindi cha Ukumbi wa Majadiliano. Mpenzi mtazamaji, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, asante sana walimu wangu, karibuni tena. Basi bila kupoteza muda, mimi ni mwenyekiti wa walimu hawa na kwa jina mimi naitwa Mwalimu Paul Ndundi. Mimi ni Mkristo na Mungu azidi kuwa pamoja naye wakati tunapoendelea. Naam, basi bila kupoteza muda ninataka nimwalike mwalimu kwa upande wa Wakristo, Mwalimu Timotheo Mwichumi, ili akaweze kutufungulia kwa ombi. Karibu mwalimu.
Asante bwana mwenyekiti. Mtazamaji mpendwa, na kuomba popote ulipo tuweze kufungua kipindi chetu kwa njia ya maombi, na tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa sababu wewe ni mwema siku zote. Wakati mwingine umeturuzuku pumzi, tumeingia katika kipindi kingine hiki cha kufundishana na kujadili maneno yako mazuri. Kipindi hiki cha kujadili ambacho kitatuelimisha sisi, kielimisha watoto wako. Tunaomba utuongoze, utupe amani na utulivu, na mtazamaji Mungu umpe usikilizaji mwema. Katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Naam, asante sana Mwalimu Timotheo Mwichumi. Basi wacha tuingie moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, niweze kukutambulisha mada ya leo tutakayozungumzia. Na mada basi tutakayozungumzia ni ndoa. Ndoa manake siku hizi kumekuwa kuna mtazamo mwingi kuhusiana na ndoa, lakini leo nataka vitabu vya Mwenyezi Mungu pamoja na walimu wangu waliobobea katika maandiko waweze kutuambia haswa masala haya ya ndoa.
Basi nikianza na mwalimu wangu katika upande wa Waislamu, Mwalimu Ramadhan Kuria, ningependa kukuuliza mwalimu, haswa hii ndoa ni nini? Ukisikia mtu amesema ndoa huwa amemaanisha nini?
Ndoa ziko za aina nyingi, lakini kwa upande wa Uislamu ama kwa mtazamo wa Uislamu, ndoa ni ule mkataba ama mapatano baina ya mke na mume ya kwamba wataishi pamoja na kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu ndiye aliyemwambia mwanadamu ama mwanamume kwamba aoe. Kwa hivyo unapokuwa unamchukua mke ama msichana wa watu uishi naye, unaishi naye katika utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ameweka, na ndio tunaita ndoa. Maana tukisema ndoa tu bila kusema yani uhalisia wa ndoa ni ndoa ipi tunazungumzia, ziko ndoa nyingi ambazo zingine zinakubalika katika jamii na zingine hazikubaliki, kwa sababu tumeshuhudia kwamba mwanamume anamuoa mwanamume mwenzake na inaitwa ndoa bado, ama mwanamke anaishi na mwanamke mwenzake pia inaitwa ndoa. Lakini kwa mtazamo wa Uislamu ni yale mapatano baina ya mke na mume, pia katika utaratibu ambao umewekwa na dini kwamba babake msichana anampa mwanamume msichana wake, kwamba anamuoza mwanawe. Kwa hivyo inakuwa inafuata utaratibu wa dini ndio iweze kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naam, asante sana mwalimu wangu Ustadh Ramadhan. Nikija kwako Mwalimu Yusuf, sijui kama una lolote la kuongeza kuhusiana na tafsiri tuliopewa na Ustadh Ramadhan.
Asante sana mwenyekiti. Kwa sasa siwezi ongeza kitu kwa sababu maana ni ile ile tu. Ndoa ni mkataba baina ya wale waliokubaliana, muoaji na muolewa. Lakini vile tunaendelea na kipindi tutafafanua zaidi mbele, lakini alivyosema Ustadh Ramadhani hivyo inatosha.
Asante sana Ustadh Yusuf. Naam, basi nikija katika upande wa walimu wa Kikristo, nikianza na Mwalimu Hezron Fondo, ndoa ni nini katika muktadha wa Kikristo?
Asante sana bwana mwenyekiti, katika muktadha ama muktadha wa Kikristo haipo tofauti sana na vile ndugu zetu walimu wa Kiislamu amesema kwamba ni makubaliano, ni maelewano, ni mkataba kati ya watu wawili, na hawa watu wawili ni mume na mke waliokubaliana kwamba waweze kuoana na waishi kama mume na mke katika jamii. So si vinginevyo kama alivyokuwa anasema, kweli ndoa zipo leo za wanaume wa jinsia moja, wanawake wa jinsia moja, na hizo zote zinaitwa ndoa. Lakini ile ambayo Biblia imeridhia ni mkataba wa mwanamke na mwanamume waliokubaliana na kuelewana kwamba waishi kama mke na mume, waanzishe familia.
Right.
Alafu tena ifuate utaratibu na mwongozo ambao Mungu ameweka wa kidini.
Right. Asante sana Mwalimu Hezron Fondo. Mwalimu Timotheo, pengine una jambo lote la kuongeza kuhusiana na tafsiri ya Mwalimu Fondo?
Na mwenyekiti, nadhani usemi huu hautakuwa mbalimbali, usemi wa Mwalimu Ramadhani, Mwalimu Yusufu, mwalimu mwenzangu wa Kristo Fondo, ni kwamba ndoa ni makubaliano, na katika hayo makubaliano yasiwe ni makubaliano ya vishawishi. Yaani makubaliano hayo ndiyo ni makubaliano, lakini pasiwe na ushawishi. Na maana gani? Huyu kijana yuwapenda kumwoa msichana, lakini msichana bado kidogo kuna kitu haridhiki kwa huyu kijana, anaona ndiyo si mbaya kijana, ani mvulana, lakini ni makosa aingie mtu katikati amshawishi huyu msichana ili amkubali huyu. Hayo si maelewano, hayo si makubaliano, hiyo si mkataba mzuri. Kwa hivyo wenyewe, kama walimu walisema, wenyewe, nimekupenda vile ulivyo, mimi nitakaa na wewe. Si aingie mtu katikati aanze kumpamba yule mwingine, huyo ni kijana mzuri sana, atakulea, unaona ana gari, ana Mercedes. Hiyo si ndoa. Ndoa ni makubaliano ya kihakika.
Alright. Asante sana walimu wangu. Nafikiri mpenzi mtazamaji, nafikiri umepata kile maelezo kuhusu ndoa yenyewe vile ilivyo. Basi penginepo nikija kwa mwalimu wangu kama mwalimu wangu wa Kikristo, nikianza na Mwalimu Timotheo. Je, tumeona ndoa ni kama vile mlivyoitafsiri na kuielezea. Sasa nani mwanzilishi wa hii ndoa?
Mwanzilishi wa ndoa. Maana tushaelewa makubaliano. Mwanzilishi wa ndoa wacha, ni kitabu cha Mwanzo. Namuuliza mwanzilishi, unasema mwanzilishi?
Na mwanzilishi kabisa alianzisha ino ndoa.
Mwanzilishi wa ndoa ni Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya yake ya 18. Nianzie hapo maana mwanzilishi kinasema kitabu hiki, yani neno la Bwana. Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake. Tunajua Adamu ndo wa kwanza kuumbwa. Sasa yuko peke yake. Kuna tafsiri nyingi sana ambazo hatuwezi kuzitoa kwa sasa. Lakini Mungu anasema si vyema huyo mtu awe nini? Peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu amemfanyia nani? Msaidizi. Siwezi kusoma kisa chote. Sasa tumeona kwamba huyo msaidizi ni nani? Turuke moja kwa moja aya 24. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye atambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hivyo kwa ufupi, mwanzilishi wa ndoa si mwanadamu, ni Mungu aliyesema huyo mtu asiwe nini.
Asiwe peke yake.
Kwa hivyo ukisikia mtu anajidai, kuna watu unasikia mimi sitaki kuolewa bwana, anapinga Mungu, pengine kama ana kasoro za kwake, maana Mungu kaanzisha. Sasa usipindue. Asante.
Naam, asante sana, asante sana Mwalimu Timotheo Mwichumi. Pengine Mwalimu Fondo, ni labda una lolote la kuongezea katika maelezo ya Mwalimu Timotheo?
Ya, naweza sema amejibu vyema tu, labda la kuongezea ni kwamba licha ya kuwa Mungu ndiye kaanzisha, lakini pia ameridhia katika hiyo ya aya 24 ya kwamba baba mtu atamwacha baba na mamaye, wataambatana na mkewe. Kwa hiyo hawa wawili ndio wanakubaliana. Hairuhusiwi kwamba baba aweze kuingilia kati na kumshawishi kijana wake kwamba asioane na huyu binti ambaye amemridhia mwenyewe. Vile vile pia mamake kijana naye ama babake msichana naye vile vile haruhusiwi kumshawishi msichana wao kwamba asiingiliane na huyu ama asiolewe na huyu. Kwa sababu gani? Hao wawili wameshakubaliana ya kwamba tutaoana. Sasa wakachukua hatua ya kuja kwa wazazi wa kijana mkaribia, wakaenda kwa wazazi wa msichana wakaribia. Sasa wanakuja pamoja, wanakuja kuanzisha familia kwa pamoja, ikiwa wazazi wameridhia na wapande zote mbili wameridhia. Alafu ukisoma Waebrania sura 13 kuna jambo ambalo ningetaka kuligusia vile vile. 13:4 inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Mungu ameianzisha kwa ajili ya watu wote, na akatoa mfano kwa Adamu na Hawa. Alafu akawaambia wanadamu waliotokamana na Adamu na Hawa kwamba waweze kuiheshimu nini? Ndoa. Kwa sababu gani? Ni takatifu, yeye mwenyewe kaianzisha. Alafu na malazi yawe safi, hivi kwamba mimi kijana nichunge na msichana tunapooana na tumekubaliana tunaishi pamoja kama mke na mume, malazi yawe safi, nisifikie mpaka nikavuka mipaka ya ndoa na nikaingia kwa mwanamke mwingine, nitakuwa nachafua malazi ambayo ni ya mimi na mke wangu peke yetu. Kwa hiyo ndoa ni takatifu, ilianzishwa na Mungu mwenyewe akiwa na makusudi mazuri tu ya watu waweze kujuana na kuanzisha familia bora ambazo zitaendeleza uchaji Mungu katika vizazi vyao.
Asante sana Mwalimu Hezron Fondo. Pengine swala hili basi niweze kulileta kwa walimu wangu wa Kiislamu, nikianza na Ustadhi Yusuf Muhammadi. Ndoa kwa muktadha wa Kiislamu, nani mwanzilishi?
Asante sana mwenyekiti, swali lako ni zuri sana, na tuko katika mada ambayo ndio imejenga jamii, maana bila ndoa hamna jamii. Mwanzilishi wa ndoa ni muumbaji mwenyewe aliyewaumba wale wanadamu na akawapa amri watengeneze nini? Jamii, ili wanadamu waweze kuongezeka kwa mfumo anaotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwanzilishi wa ndoa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, na anaposema watu waoane, watu wasio wakaelewa vibaya, maana kuna watu wengine nao ni wazito wa kuelewa. Anasema kwani Mungu mwenyewe ndo alioa kwanza? Sivyo tunazomaanisha. Mwenyezi Mungu ndiye ametoa amri kwa wale aliowaumba, hawawezi kukaa bila kuwa na mahusiano.
Na hapo ndio kutapatikana jamii. Kwa sasa Mwenyezi Mungu alipoanzisha jambo hili akalitia baraka ndani na akatia upendo ndani. Kwa katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema oeni mpate kutulia. Kumbe mwanaume akikaa peke yake hana utulivu, hawezi kutulia. Kwa nini? Anapopata mwanamke anatulia. Kutulia kwake katika shughuli zake nyingi, anapokuja nyumbani anapata kuliwazwa. Unaona eh? Kama amekuja amekwaruzwa huko kazini, amekasirika, akifika nyumbani anapewa pole, anabembelezwa, anafanya nini, anatulia. Kwa hiyo mwanzilishi wa ndoa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa mfano katika sura ya 4 aya ya kwanza nafikiri.
Naam, sura 4 aya ya kwanza Mwenyezi anasema ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahid wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa.
Naam.
Yani enye watu, nifungue tusome kwa lugha ambayo inaeleweka sana Afrika Mashariki. Inasema enye watu mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni katika nafsi asili moja na akamuumba mkewe, yani asili moja Adamu,
Naam, yani asili hapa sasa sisi sote wanadamu wote tumetoka kwa Adamu. Kwa hiyo ni asili moja. Maana nikikuangalia wewe na mimi tofauti labda iwe rangi, lakini asili ni moja. Tumetoka kwa nani? Kwa Adamu. Na huyo huyo Adamu bado kuna kitengo kingine tena bale pale, ndio.
na akamuumba mkewe katika nafsi ile ile.
Kwa hiyo hata nafsi ya mwanamke pia imeumbwa kwa nafsi ile ile ambayo imetokana na nani? Na Adamu. Manake yule Hawa ana damu, ana kila kitu ambacho kiko na nani, isipokuwa tu tofauti ya nini? Ya maumbile. Ehe. Kisha kwa nini sasa iwe nafsi moja? Na hapo ndani ndio Mwenyezi Mungu akaelezea kuna makabila na nini, jamaa. Na jamaa hawezi patikana mpaka iwepo ndoa. Japokuwa kuna jamaa zingine zinapatikana tu si ndoa mzee, unasikia mtu ana watoto kibao tu ndani ya nyumba, lakini si mpango wa ndoa. Hao pia wako. Tunaizungumzia ndoa ni ndoa ambayo imekubaliwa na Mungu, na Mungu mwenyewe ndio mwanzilishi, na kisha wale watu pia wakawa na mikataba ya kukubaliana kwamba wataishi kama vile Mwenyezi Mungu alivyotaka.
Oh, asante sana Mwalimu Yusuf Muhammad. Labda nije kwako Mwalimu Ramadhan, una penginepo cha kuongezea kuhusiana na mazungumzo aliyozungumza Sheikh Yusuf?
Nafikiri kwa aya hii najibu swali lako la kuuliza ndoa nani mwanzilishi, kwa sababu hapa inaanza kwa kusema enyi watu mcheni Mola wenu. Kwa hivyo huyu Mola sasa, huyu ambaye tunafaa kumcha na kila siku tunasema kwenye kipindi hiki, huyu ndiye alianzisha ndoa, Mola yani Mwenyezi Mungu ambaye amekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi asili moja kama alivyosema Nabii Adam, kisha akamuumba mkewe kutokana na nafsi ile ile. Kwa hiyo ukisikia mkewe sasa, neno mke sasa, kumbe kamfanyia mke Adamu, kafanywa mke.
Naam.
Hatujaambiwa kafanywa vitu vingine, ambiwa mkewe.
Mpango.
Hatujaambiwa kafanywa mpango wa kando, tunaambiwa mkewe.
Hawara ule. Maana wako
Kwa hivyo hii ndoa sasa baina ya Adamu na Hawa ni Mwenyezi Mungu ndiye ameanzisha. Kisha Mwenyezi Mungu anazidi kusema na akaeneza wanaume wengi na wanawake kutoka katika wawili hao. Na mcheni Mwenyezi Mungu, anarudia tena, na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwaye mnaombana, na muwatazame jamaa. Hakika Mwenyezi Mungu ni mlinzi juu yenu, anayaona kila mnayoyafanya. Kwa hivyo baada ya kuwa Adam na Hawa wameumbwa na wakajaliwa kwamba ni mke na mume, basi Mwenyezi Mungu anasema kutokana na hao pia akaeneza wanaume wengi na wanawake. Kisha tunaambiwa tutazame na jamaa na pia ndoa. Mwenyezi Mungu amezidi kuelezea hapo chini kwamba na pia tuwapatie sasa wale wanawake sisi, tuwapatie wale wanawake mahari yao. Kwa hivyo ndoa katika Uislamu pia mahari ni nguzo katika ndoa. Kwa hivyo ndoa kwa ufupi, mwanzilishi ni Mwenyezi Mungu.
Asante sana Mwalimu Ramadhan. Basi katika hiyo hiyo hali ya kwamba ndoa basi mwanzilishi ni Mwenyezi Mungu na tushajua maana ya ndoa ni nini, pengine nikuulize Mwalimu Ramadhan, katika Uislamu ndoa inatakana iwe ya wake wangapi?
Naam. Hili swali ni swali nyeti, ni swali zuri sana. Na maandiko yako wazi. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameweka mambo wazi. Katika sura hiyo hiyo ya 4 inaitwa Suratu Nisa, yani sura ya wanawake. Mwenyezi Mungu anasema katika aya 3. Sura ya 4 aya 3. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anaanza na kutetea haki za wanawake. Kinyume na watu wengine wasema kwamba Uislamu dini ambayo inanyanyasa wanawake. Sio kweli. Mwenyezi Mungu anasema vile unaweza kuogopa kutomfanyia uadilifu mwanamke yatima, hivyo hivyo uogope kutomfanyia uadilifu mwanamke. Basi Mwenyezi Mungu anazidi kusema, basi oeni mnawapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu wawili au watatu au wanne, na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oeni mmoja tu. Unaona eh? Kwa hivyo kile kiwango sisi wanaume tumewekewa ni wanawake wanne. Wake wanne, si wanawake unaokota tu, wake wanne hao ndo maximum. Ni aya Mwenyezi Mungu, na haijalazimisha Muislamu yote kuwa na wake wanne wala wawili.
Alright.
Mwenyezi Mungu anasema ikiwa utaogopa kufanya uadilifu, kwa sababu ukiwa na hawa wanne lazima nayo uwe umejikaza mshipi vizuri, kwa sababu usije ukapendelea huku na huku ukawa unanyanyasa. Mwenyezi Mungu anasema uadilifu uwepo, wanawake wafanyie uadilifu, lakini sisi tumepewa ruhusa mpaka wanne.
Right, asante sana Mwalimu Ramadhan. Pengine nikija kwako Mwalimu Yusuf Muhammad, labda una la kuongezea kwa aliyozungumza Mwalimu Ramadhan?
Naam. Labda nikiongezea kidogo, maana ashasema kwamba si anasema ni amri.
Naam.
Mwenyezi Mungu amesema oeni, kwanza ni amri, wawili, watatu, wanne basi. Na ukihofia ule uadilifu sasa hauna, basi kaa na mmoja. Sasa tuangalie hili neno uadilifu. Hapo ndio watu wengi wanaanguka, kwa sababu utakapoacha uadilifu kuna watu wataumia pale. Ule uadilifu ukikosekana kwa wale wanawake, wawe ni wawili, unahitaji uadilifu; wawe watatu, inahitaji pale uadilifu. Sasa uadilifu unaingia sehemu gani na gani? Hapo sasa unaingia sehemu gani na gani? Uadilifu wa kumtunza kimavazi, kiafya na hata kingono ni uadilifu. Sio na mke mmoja kule unakaa wiki, kule huko unakaa siku moja. Ndio. Wewe vipi? Muone niko maji. Yaani kwa mke mmoja unakaa wiki, huku unakaa siku moja. Unaona eh?
Naam.
Hujamtendea uadilifu. Huku unaingia saa moja, huku kwingine unaingia usiku usiku kama saa 6 za usiku ndio unaingia. Ule si uadilifu. Unaona eh? Kwa hiyo kwanza uadilifu unakuja kama unataka hizo nyumba zako zikae na amani, unapiga kura kwanza. Unafanya nini? Unapiga kura. Bwana njoni hapa. Kila mtu anaandika kura yake hapa. Mimi namba 1, mwingine namba 2. Utakichukua namba 2 unatangaza bwana Mariamu ni namba 1. Unaona eh? Fatuma ni namba 2. Kwa hiyo naanza wapi? Huko na nitaanza siku fulani mpaka siku fulani. Nikimaliza leo. Sasa ule ni uadilifu. Ikija mambo ya mavazi, uadilifu. Chakula, uadilifu. Sasa kama hutaweza huo sasa, huo uadilifu huo, sasa rudi pale kwa mke mmoja. Maana sasa ndio utaweza kufanya uadilifu kwa peke yake. Naam.
Alright, asante sana. Naam, nikiangalia mida yangu kidogo si mizuri, lakini naweza tu nikakuuliza swali Mwalimu Timotheo. Kulingana na Ukristo, Mwalimu Timotheo, maana kwa Uislamu tushaambiwa ni wawili, watatu ama wanne tu peke yake. Penginepo basi wacha tufanye hivi, maanake naona pia muda wangu si mzuri. Mpenzi mtazamaji, wacha nikupatie tu pumziko fupi, na pia sisi hapa tupate pumziko fupi. Basi tutakapokuja tutakuwa ni wenye kuendelea na swala letu hili nyeti. Usikae mbali.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja, japo wewe ni mweupe. Sisi sote
Naam, karibu tena basi mpenzi mtazamaji. Nadhani bado tuko pamoja. Tulikuwa tumeachia lile swali la kuangalia, je, hii ndoa inatakana iwe na wake wangapi? Ndugu zetu Waislamu wametuambia basi ndoa iwe na mke mmoja ama wawili au watatu au wanne tu, hakuna kuongeza watano. Sasa ndilo swali nikawa nimemwelekezea mwalimu wangu kwa upande wa Kikristo, Mwalimu Timotheo, hebu tuambie kulingana na imani ya Kikristo, ndoa inatakana iwe ina wake wangapi?
Swali zuri bana. Ustadhi Ramadhani, Ustadhi Yusufu wamejibu kwa imani ya Kiislamu, lakini sisi tuna mwalimu wetu mkuu ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. Hebu kwanza niulize Yesu katika kitabu cha Mathayo Mathayo sura ya 19 aya yake, maana kwa sababu ya muda sitasoma yote, 19 aya 5. Kuna maswali Yesu akaja akaulizwa. Yesu akajibu hivi, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, atambatana mkewe, sio wakeze, mke, nao na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa imani yetu sisi wa Kristo, mwili mmoja haupatikani kwa wake wawili. Ni mke wako wewe mmoja ndio unakuwa mwili. Na hii ni kama nilivyotangulia kusoma kule nyuma kwamba Mungu anasema mke mmoja, na ndio naona Mungu alikuwa na uwezo wa kumwandalia Adamu wake wengi, lakini akaona ubavu. Ni imani ya Kikristo hiyo. Kwa hivyo sisi kama Wakristo na mnukuu Sheikh Yusuf amesema kwamba lazima uwe na uadilifu. Sijui, maana mimi siwezi nikasoma, lakini kuwa waadilifu kwa wake wawili ama watatu pana mtihani, pana mtihani, maana mmoja mwenyewe ni mtihani. Sasa sijui wawili, mfano kwa tutoe hapa Nairobi kuna Fatuma, Mombasa kuna Amina, mfano huo, Kisumu kuna Hafswa,
Naam. Mm. Mm-hmm. Ndio. Mm. Mm-hmm.
sehemu gani, Taita Taveta kuna Halima.
Mm. Ndio.
Sasa sijui uadilifu utaufanya kwa muda gani? Sijakuuliza swali, nasema mimi na ndio nimepewa muda.
Mm.
Kwa hivyo nafikiri sisi kwa kuepusha tusifanye uadilifu, maana hatuwezi. Kwa ufupi, sisi Wakristo tumetosheka na moja, na ndio amri yetu kama Wakristo. Asante Bwana Mwenyekiti.
Asante sana Mwalimu Timotheo kwa jibu kama hilo. Naam, nikija kwako Mwalimu Fondo, manake naona Mwalimu Timotheo kidogo amesisitiza na akapiga msumari mahali fulani, akasema sisi Wakristo uadilifu huo hatuna. Sijui Mwalimu Fondo unazungumzia vipi kulingana na jibu alilolitoa Mwalimu Timotheo?
Mimi ni kuongezea tu kwamba kweli sisi tunaitwa wana Adam, bimaana watoto wa Adam. Kwa hiyo mfano bora hususan katika ndoa tunaochukua kwa baba yetu Adamu. Alitolewa ubavu mmoja na Mungu alikuwa na uwezo wa kumtoa zaidi ya mmoja, lakini akamtoa ubavu mmoja. Kisha alipomtengenezea mkewe Hawa katika ile Mwanzo 2 aya 24, akageukia wale wana Adam ambao wangetokea kutakamana na kizazi cha Adam, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babake na mamake, ataambatana na mkewe. Kwa ikawa ni amri ambayo Mungu anaitoa kwa wale wana Adam, watoto watakaotokana na kizazi cha Adam. Kwa hiyo kwa mtazamo wa Biblia na kwa imani ya Kikristo, mke ni mmoja, lakini hiyo haijatosha. Kuna swala ambalo rafiki yangu amelizungumzia pia, Biblia imelizingatia sana, swala la uadilifu. Unaposoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 aya ya 2, kuna mambo nataka niyaweke wazi. Tumeoana mimi na mke wangu, tumetimiza amri ya Mungu kwamba mke mmoja, lakini kuna jambo ambalo lisipofanyika, amani ya mimi na mke itakosekana, na inapokosekana amani ya mimi na mke wangu, basi hata kila familia ikiwa itakosana na mke wake kwa kukosa kuyatimiza haya ninayotaka kuyasoma, amani itakosekana kwa ndoa zetu na kwa nchi, kwa sababu nchi ina wanadamu waliotokamana na familia. Inasema hivi Wakorinto wa kwanza 7:2, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Hiyo tushaizungumzia, lakini aya ya 3 inasema hivi, mume na mpe mkewe haki yake, vivyo hivyo mke na mpe mumewe haki yake. Sasa hapa ndipo kunaweza kosa amani katika familia. Wanaume wengi wanakosa amani, wanawake wengi wanakosa amani katika familia zao kwa sababu ya haki ya kindoa haipatikani hivi hivi. Unakuta mwanamke anamkataza haki yake ya kindoa mumewe, na mume anakosa amani. Unakuta mwanamume anamkataza mkewe haki yake ya kindoa, mwanamke anakosa amani ama mwanaume anakosa amani. Na anapokosa amani kwa familia yake, anapoenda kule kazini, kama ni mkubwa anasimamia watu, unakuta anaanza Kuwabumburusha wale wafanyikazi. Amani inakosekana nyumbani, hata kazini inakosekana, na hivyo unakuta kwamba mazingara yanabadilika, yanakuwa ya ukosefu wa amani. Kwa hiyo ninachotaka kusisitiza ni kwamba licha ya kuwa ni mke ni mmoja kwa mtazamo wa Biblia, lakini tutimiziane haki zetu za kindoa. Biblia inasema tusinyimane maadamu tumepatana kwa muda, tuweze kutimiziana haki zetu za kindoa ili tujenge uhusiano wa kindoa, ili kuwepo na amani nyumbani na hata nje ya nyumba kuweze kuwa na amani pia.
Naam, asante sana Mwalimu Fondo kwa majibu hayo na pia walimu wote kwa majibu kama hayo. Na pengine sasa hivi basi nilete swali upande wa ndugu zangu Waislamu. Sheikh Yusuf, je, ni lazima kuwe na sherehe wakati wa watu wanapoana? Vigelegele, kina mama wanapiga vigelegele kule, kuletwe ngoma, kuletwe sijui vitu gani, hususan katika kule chini kwetu Mombasa kule, kutaletwa taarab, kutatafutwa watu waliobebewa katika ngoma za taarab zile, watu wapige, kuundwe mduara, jamaa wateze pale, wapige chakacha round na kila kitu.
Naam.
Katika mtazamo wa Kiislamu, je, ni lazima kuwe na sherehe kama hizo katika ndoa?
Asante sana mwenyekiti. Kwanza swali lako ni nyeti kidogo na lina mzunguko mkubwa tu. Ndoa ni ibada. Ndoa ni ibada kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu ni ibada imechukua mfumo mzima aliopanga Mungu. Kwa hiyo utakapoanza kuwekea ibada vipengele ambavyo haviambatani na hiyo ibada, tayari ile ndoa inaharibika. Kwa hiyo ndoa ni nyepesi sana kama ishafungwa nikaa kwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Hiyo michezo si lazima. Sherehe si lazima, labda wewe utake tu kuwafurahisha watu, unaniangalia. Unataka kuwafurahisha watu, lakini hiyo mitaarabu na nini, kwanza tayari ni makosa mengine ushaleta, maana unaenda gharama ambazo hazina sababu, na gharama hiyo ingeweza kukusaidia wewe na mwenzako kuendesha maisha ambayo mmeshaanzisha ni mapya. Sasa ukianza kuleta na gharama zingine, watu watakuletea starehe nyingi tu, lakini watakapokuacha ngome inaanza kwa nyumba. Hawe kumbe ulikuwa unakodisha mataarabu hapa, kumbe nyumbani hapa kwenye hata hamna kitu. Kwa hiyo ndoa kwa ufupi ni ibada, na ibada haitaki kupambwa na vitu ambavyo hajaamurisha Mwenyezi Mungu. Hatujasema watazamaji msije mkanielewa vibaya, sijasema msifanye hizo sherehe, lakini kwa sababu ni ibada, ina mipango yake Mungu kapanga, tusivuke ile mipaka ya Mwenyezi Mungu tukaingiza yetu sana mpaka ile ibada ikawa imekosa thamani yake. Manake ndoa ni ibada. Naam.
Naam, Sheikh Ramadhani, vipi hapa kwa masala ya katika ndoa basi kuwe na sherehe na vitu kama hivyo?
Naam.
Je, ni lazima mambo kama hayo?
Ulazima haupo. Na ndoa kama alivyotangulia kusema mwalimu mwenza ni kwamba ndoa inapatikana pale inapokuwa imefungwa ile nikah. Nikah ile neno la ukopa, tumekopa kwenye Uarabuni. Lakini kwa Kiswahili tunasema ndoa ni baada ya makubaliano baina ya mke na mume kuwepo na nguzo ambazo zina hii ndoa inakuwa ni halali. Maana kuna ndoa nyingi watu wanaishi tu lakini ni za haramu. Awepo babake msichana ama wali, tunasema kwa jumla kwamba wali wa msichana ni msimamizi wa msichana, kwamba yule ndiye atakayemuoza yule binti. Na yule kijana baada ya kuwa ameangaliwa kwamba tabia zake ni nzuri, zinafaa, anafaa kupewa mke, basi aozwe. Ile tu baba kusema kwamba nakuoza mwanangu, basi ile ndoa inakuwa inaswihi. Lakini kuna yale mambo ambayo yanafuatia pale, kama vile kusoma hutuba kidogo, na kama kuna kadhi pale anaunganisha ile ndoa. Hiyo ndio ndoa muhimu. Lakini mengine labda mambo ya taarabu, huo sio Uislamu. Tuambiane ukweli mama, kuna vitu vingine vinakuja ni mila za watu ama starehe za watu, kwamba mtu kaja akakomboa bendi fulani sijui ije ipromoshe muziki, au ni mambo ya watu binafsi, wala sio sehemu ya Uislamu. Lakini kuna vitu ambavyo tunasema ni sunna ambavyo sio lazima, lakini likifanywa havipeleke mtu kwenye makosa ama dhambi. Kwa hivyo ni kama vile wanawake kushangilia na kusherekea na kuimba nyimbo zao kama wamama, lakini wanaume sisi hatufai kuchanganyikana na wale wanawake tunacheza pamoja, hivyo ndo vinaharibu ndoa kama ile. Kwa hivyo sherehe, taarabu na nini Watu wasichanganye wakaona kama ni dini.
Right, asante sana Mwalimu Ramadhan. Swali hili basi pia wacha nilirushe katika walimu wangu wa Kikristo, Mwalimu Hezron Fondo. Katika Ukristo, je, hizi sherehe ambazo tunaziona ya kwamba ndoa inafungwa pale kanisani, alafu tena majumbani kule kuna magoma yanapigwa, kuna madisko kule yanafanywa hivi na hivi, kuna mareception mengine yamewekwa sijui hoteli gani na vitu kama hivyo. Je, hizi sherehe zote kwa jumla zina ulazima katika ndoa ya Kikristo?
Asante bwana mwenyekiti, hakuna ulazima, japo watu wameifanya kama kuna ulazima, na kwa sababu hiyo wakafanya vijana wengi sana ambao hawana uwezo wakajiingiza kwenye ndoa za mkato mkato, lakini hakuna ulazima wa sherehe. Kinachostahiki ni ile ndoa. Kuna tofauti ya ndoa na harusi. Harusi ni sherehe ambayo ndo nasema haina ulazima kulingana na uwezo wa mtu, na haina makosa, ni si dhambi kwamba mtu akifanya. Wenzetu husema suna, lakini sisi hatuna suna. Lakini unapoweka harusi hauhesabiwi madhambi kwa sababu ya kuweka harusi. Kama una uwezo fanya harusi, lakini ndoa ni lazima kwa Mkristo yoyote. Na hii ndoa ninayokusudia hapa ni mahali ambapo msichana amekubaliana na kijana waoane. Huyu msichana akampeleka kijana kwao, tunaita introduction. Huyu mvulana akampeleka msichana kwao, inaitwa introduction. Wazazi wa pande zote mbili wakaridhia, wenyewe kuoana wakaridhia. Sasa siku ya ndoa ni ile siku ambapo sasa watu watakusanyika kushuhudia ndoa halisi ikifanyika. Yani yale makubaliano ya wazazi na hawa watu wawili, mwenye kuolewa na mwenye kuoa, yanawekwa wazi mbele ya kadamnasi ya watu. Mchungaji anakuwa pale na anafunganisha ile ndoa kwamba kwa mujibu wa neno la Mungu ninaunganisha nyinyi wawili kuwa mke na mume. Mzazi anampeana yule binti na yule kijana, mzazi yule kijana pia anampokea yule binti kupitia kwa mchungaji akiwa ameingilia kati na kuweza kuwaozesha. Sasa hiyo ndio inaitwa ndoa, na hilo ni lazima kwa kila Mkristo. Sasa baada ya hapo sasa nyinyi ni mke na mume. Harusi kama una uwezo mnaenda kufanya harusi. Kama hauna uwezo, wewe umepata mke, umepata mume, mnaanza maisha yenu ya ndoa. Na unapofanya harusi si makosa kwa sababu una uwezo. Usipofanya harusi hauhesabiwi dhambi kwa sababu la muhimu ni ile ndoa. Alafu sasa mwenyekiti, ile cheti kile cha ndoa kile cha mkataba kukubaliana ni shilingi 210 tu. Lakini unakuta sasa hivi baadhi ya wachungaji wengine wamefanya kuwa ni 5,000, 6,000. Sasa imefika mahali mpaka vijana wanashindwa, huo uwezo hawana, wanasema dadangu, maana madamu tumependana, Mungu karidhia, kule kule tu vipembeni. Mwisho wanaanza kuoana kwa njia za mkato. Kwa hiyo nataka kusema hivi ya kwamba hata wachungaji, na ni kama changamoto, cheti ni shilingi 210. Vijana wakiitishwa 210 hawatakuwa wanaoana kwa njia za mkato, wataoana katika njia ambayo Mungu anairidhia.
Naam, asante sana Mwalimu Fondo. Mwalimu Timotheo, swala hili la kule pwani kule kwetu kule maharusi haya na kutuletea bana magari, utakutana mlolongo wa magari kama 18 yamefungwa vibofu vibofu vya pepea juu juu kama bendera.
Naam, naam bwana.
Inasemekana sasa ni sherehe za harusi. Vipi pale Mwalimu Timotheo, namna gani pale sherehe zina ulazima wote katika harusi?
Kuna lugha ya Kiarabu, kuna neno inaitwa bid'a, uzushi. Hizi sherehe ndo kwa sababu zimesababisha ndoa nyingi hazikae. Maana si sherehe za ndoa zile za kifahari tu, sababu katika hizo sherehe hizo hazifanyi kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Walimu wote washamaliza kazi, ndoa ni ile mashahidi, maana jambo lishuhudiwa na nini? Na mashahidi wawili ama watatu. Hiyo ndio ndoa, mashahidi. Hizi sherehe hizi sote tutakongamana kwa neno moja, si mbaya, lakini zinafanywa vibaya. Kwa hivyo sasa hazifai sana, maana sasa hivi kuna wasichana hawataki kuolewa mpaka mkubaliane. Unataka kunioa? Jambo la kwanza utanipeleka honeymoon. Hiyo peke yake kwanza inafanya mtu asioe. Ni utaninunulia ile gauni kama ya fulani, magari ni gari gani nitake. Unaona vitu kama hivyo.
Unafanya kazi wapi?
Unafanya kazi wapi? Mpaka kijana ile hamu ya kuoa, amempenda msichana kama alivyosema Mwalimu Fondo, akasema okay, Wewe unataka yote na mimi najua ya lazima ni yale.
Mm.
Anakwenda anapata yule ambaye kwamba yuko tayari kwenda bure.
Mhm.
Huyu anabaki. Kwa hivyo sherehe zinazofanya, angalieni sana ndoa zinazotangaza kwenye televisheni.
Mhm.
Mziangalie sana sherehe kubwa, watu wanakata. Kuna watu hukata keki inawashinda kwa urefu.
Mhm.
Hiyo keki yenyewe ikiuzwa, hiyo keki inaweza ikalisha maskini 200.
Mm. Mhm.
Sasa ule ni ufahari.
Mm.
Magari zinaitwa baluni. Zile baluni zinanunuliwa zinaweza kusaidia watu kusoma kama sita. Yale magari yenyewe ufahari, kama unavyosema Mombasa kuna vituko, watu hukatika mpaka hakuna Mungu.
Mhm.
Hata sio Mombasa tu, Wakristo tuna vituko.
Mm.
Wakati wa ibada katika kanisani Mungu yupo. Wakati wa harusi Mungu hutoweka. Utapata wazee kina mama hukatika. Sherehe zimeharibu ndoa. Baada ya siku mbili tatu nasikia washaachana. Maana hawakumtukuza nani? Mungu.
Mwenyezi Mungu. Alright, asante sana walimu wangu katika swala hilo lote. Na hivi sasa wacha tuingie katika swala ambalo ni nyeti sana, ambalo ndio naona ni kwamba ndio ule msingi ama uti wa mgongo wa ndoa. Nikianza na mwalimu Timotheo. Hivi huu uhusiano wa wanandoa, mtu anapokubali kuoa na mtu anapokubali kuolewa, haya yote yashapita, umekaa sasa kama mke na mume. Uhusiano wa ndoa wa wanandoa unapaswa kuwa vipi? Unapasa uweje ni uhusiano wa wanandoa?
Uhusiano wa, nafikiri aya za Biblia ziko wazi. Mshaoana, mwili ni moja. Lakini Biblia haijasema hivi ikamalizia. Ndani ya nyumba kuna kichwa. Tuko pamoja? Ndani ya nyumba mwanaume ni nini? Kichwa. Sasa nyinyi uhusiano wenu wa ndoa mkitaka uwe mzuri sana, kwa bahati mbaya ndani ya nyumba papatikane vichwa vingapi? Viwili. Mke kichwa, mume kichwa. Maana yake mume kiongozi, mke kiongozi. Uhusiano wa ndoa hamna. Inatakikana huyu mke kaolewa atambue haki. Haki ya nini? Ya mume wake. Ajue huyo Mungu asema ni kichwa cha nyumba. Ushauri apate. Mke naye ajue majukumu yake. Kinachoharibu ndoa ni ule uhusiano. Mimi sitaki, ni kama huyo mume anyenyekee kwangu, sitanyenyekea kwake. Huu uhusiano siku zote utavunjika. Uhusiano mzuri katika ndoa, mshaoana, tafuteni maneno. Na by the way, katika ndoa hakuna mtu atawaletea uhusiano mzuri. Hivi vituo vimefunguliwa sijui vya ushauri, vinaitwa ushauri, counseling, sio? Hii ni bandia, samahani, siharibu biashara ya mtu. Maana wakati mkitongozana mlikwenda huko? Wakati mkitongozana mlienda huko mkashauriwa? Wewe ulimuona ukamtamani, samahani, ukamtongoza. Mbona mnakosana hata hamjasuluhisha nyie kutafuta suluhisho, mnakimbilia huko. Uhusiano ni nyinyi, mke na mme, kila siku, kila dakika mnauhuisha ule uhusiano, mnapendana, mnauwinda. Jambo ambalo litaharibu uhusiano mnaliweka kando, mnalisuluhisha. Kwa maoni yangu na kwa Biblia, mume ni kichwa na atabaki kuwa kichwa.
Naam, asante sana mwalimu Timotheo. Naam, mwalimu Fondo.
Mimi ningependa kuongezea mahusiano katika ndoa. Tunazungumzia sasa hapa mke na mume, ndoa ishafanyika, wanaishi. Jambo la kwanza, upendo uwe msingi wa ndoa. Namna ulivyompenda kabla hujamuoa, ukamshawishi mpaka akakubali kukubali kuwa mke wake ama mume wake. Upendo huo ndani ya ndoa, muweze kupendana. Jambo la pili, sisi sio wakamilifu. Kuna siku moja mkeo anaweza akakukosea, kuna siku moja mumeo anaweza akakukosea. Neno hili pole, samahani, samahani mume wangu, samahani mke wangu, linasaidia sana kukuza mahusiano ya kijamii. Alafu jambo lingine pia, mumeo anaweza akatoka kazini akakuletea tu sweets, yani tu zawadi zawadi, mke wako akakuletea zawadi. Neno hili nashukuru mume wangu, nashukuru sana, asante sana. Maneno haya yanafanya uhusiano wa kindoa unakuwa mzuri. Jambo la mwisho, mke, jukumu lako ni kumtii mume wako. Wewe mke, jukumu lako ni kumpenda mume wako. Waefeso wanasema katika 5:22. Alafu jambo la mwisho la muhimu sana katika mahusiano ya kindoa, Haki za kindoa. Hili nalipigilia msumari kwa sababu limevunja sana ndoa nyingi. Mke usimnyime mume wako haki yake ya kindoa. Mwanamume usimnyime mke wako haki yake ya kindoa. Biblia inasema mke hana amri juu ya mwili wake ila mumewe. Mwanamume hana amri juu ya mwili wake ila mkewe. Kwa hiyo kama tutaheshimiana na kupeana haki zetu za kifamilia na kutoshelezana katika masuala ya ngono ndani ya familia, jambo hili litakuza uhusiano wa kifamilia na familia zetu zitakuwa na afya kiasi cha kuwa hatutaweza kukosana, hatutaweza kuweza kujenga chuki, na familia zetu zikiwa na amani, hata watoto wetu watakuwa na amani, hata majirani watakuwa na amani. Amani itapatikana katika taifa letu la Kenya na nje.
Naam, asante sana Mwalimu Hezron Fondo. Nikirudi kwa katika walimu wangu wa Kiislamu, swali hili la uhusiano wa wanandoa, yaani katika Uislamu, muktadha wa Kiislamu, wanandoa wanatakana wawe vipi mahusiano yao?
Shukran sana mwenyekiti. Mahusiano ya wanandoa kulingana na Uislamu, kwa sababu kigezo chetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yeye kaoa. Tunaangalia jinsi gani aliweza kuishi na wake zake. Mtume anasifiwa na Mwenyezi Mungu akiambiwa kwamba yeye ni mwenye tabia nzuri, mwenye tabia njema. Na yeye Mtume anasema basi nyinyi mnafaa kuwa wazuri kwa wake zenu kama mimi nilivyokuwa. Kwa hivyo yeye alikuwa anaishi na wake zake vizuri. Kwa hivyo niseme hivi kwa ufupi kwamba mke na mume wanafaa kuishi kwa kupendana na kuheshimiana. Alivyosema mwalimu ni kwamba mume ni kichwa, lakini akumbuke pia kwamba kichwa hakiwezi kuwepo bila shingo, na yule mke ni shingo. Kwa hivyo lazima kuwe na ule ushirikiano baina ya mke na mume, na katika kila jambo ambalo wanalipanga waweze kushauriana na kunasihiana. Huyu akimkosea huyu ajaribu kuharakisha kuomba msamaha. Na ndio Uislamu pia unasema watu wasuluhishe, msikosane leo. Unalala mzungu wanne, yani wewe unalala ukiangalia mashariki, mwenzako magharibi, mwezi mzima mpaka wanahama kitanda, unakwenda chumba cha pili, huyu huku hamjuliani. Uislamu unatuambia mkikosana basi isipite siku tatu mpaka mwe mmesuluhisha. Pili, waume tujue kwamba wake zetu sio wafanyakazi wetu. Mke anafaa kuchukuliwa kama ni malkia ndani ya nyumba. Sio kwamba umeoa mpishi, umeoa mfanyakazi wa kukufulia wewe dobi. Mambo haya yaondolee, hiyo akili iondoke kwamba mkeo si mfanyakazi wako. Ikiwezekana basi hata mtafutie ama we mwenyewe uweze hata kumwandalia. Yule ni malikia wako. Wanawake ni dhaifu, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, na wanaume wawe wasimamizi wa wanawake. Sio kusimamia kwamba unaamrisha. Hapana. Mwenyezi Mungu anasema katika yale ambao tumewafadhilisha wanaume, kuna nguvu wanaume unajua Na vile vile pia katika kutumia, sio unakuwa mgumu. Yaani mke hata kumnunulia hata nguo mpya ama kumnunulia inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo lazima tuangalie vizuri, tujue pia wana dhaifu, tuwachukulie kama vile unachukulia mwanao. Ukitoka kazini, pelekea hata kama peremende, wanawake wanafurahi. Na pia nao wanawake pia msio wakali sana. Mume anafika nyumbani, kitu cha kwanza unachukua simu, sijui uchunguzi aliongea na nani leo, sijui message imeingia imetoka kwa nani, sijui mambo kama hayo yanavunja ndoa. Kwa hivyo tuwaheshimu wanaume na vile vile wanaume pia waheshimu wake zao.
Naam, asante sana. Basi kwa sababu ya muda, Sheikh Yusuf, masala haya ya wanandoa, najua wewe ni mtaalamu kwa kitengo hichi.
Naam.
Hebu tuambie wanandoa wanatakana waweze kuishi vipi?
Asante sana mwenyekiti. Kwanza ndoa kama tulivyosema ni mkataba. Mkataba pia uko na sheria zake. Huu mkataba huu sio mkataba nakupenda tushaingia kwa nyumba basi. Mkataba uko na sheria zake. Sasa kazi ipo katika kuzipalilia zile sheria zake sasa za ule mkataba. Mke ni lazima kwanza umjue. Wacha vile ulikuwa unamjua wakati ulikuwa unamtaka. Na ndio maana dini ikasisitiza kwanza unapotaka kuoa uangalie vitu muhimu.
Naam.
Uangalie vitu muhimu, sio kabebwa na uzuri tu ukaacha vitu muhimu. Mungu ameanza na dini. Ucha Mungu wepo.
Wa yule mwanamke
Yule mwanamke hata mwanaume, ucha Mungu wepo.
Hata mwanamume.
Kisha tukija katika ule ucha Mungu, tuje katika ile nasaba, ukoo wake. Usio kaoa unafikia mwanamke ni mzee, kumbe umeoa kwa wanga mzee. Usiku anageuka uteo, wanaenda kule wanaenda. Ukaanza kusema mi vipi? Unaona eh? Ukitoka hapo sasa inakuja sasa ule uzuri.
Naam, naam.
Ndio uliokuvutia wewe. Na hapa katika uzuri ndio watu wengi huanguka mtihani. Katika uzuri kuna kile uliangalia. Pengine uliangalia pua, Unashindwa, kuna siku hii pua itanyauka, hii ngozi itaanza kupindapinda, unaanza tena macho kuyagusa pande mwingine. Mwingine aliangalia kifua akaona kifua, mashallah kipo. Unashindwa, kumbe akaanza kunyonyesha kifua kitashuka.
Na rangi pia.
Ehe. Sasa hapo lazima ujue kwanza mke wangu anapenda nini, hataki nini. Ukishamwelewa haswa kwa ule udhaifu wake alivyosema Ustadhi Ramadhani, udhaifu wake utaulinda na utakuwa sawa na kuhurumiana pale, na yeye pia akuelewe wewe. Sasa mkishaelewana kwamba mume wangu nikigusa hapa huwa tunakosana, na mume wangu upenda kadha wa kadha wa kadha, mke wangu anapenda hiki na hiki. Mkishakubaliana zile sheria za kutaka mwenzako asikosee, itatokea mvurugo, mtapalilia sasa ule mmea wa upendo. Hapo itakuja huruma, mahaba, na hapo hapo ndio itaona hata jamaa itakuwa inaiga mfano, wale wanandoa wale. Usikaona watu wanakaa miaka 10 20 hawaachani, ni wamepalilia zile sheria za ndoa katika nyumba. Ni pana sana, kwa ajili ya muda tunaweza kufika hapo.
Naam. Asante sana, na ni kweli kwa sababu ya muda. Basi mpenzi mtazamaji, nafikiri umetufuata vizuri na ukatufuata kwa makini kuhusiana na ndoa. Na ni basi nimependa maneno walimu wangu wanaosema ya kwamba kila mtu awe na jukumu lake ndani ya ndoa. Wewe mume, kumbuka hukuoa mfanyikazi, hukuoa mtu ambaye aweze kuwa kama kijakazi pale ndani ya nyumba. La hasha. Biblia yetu inasema mwanamke ni msaidizi, ya kwamba inatakana kazi zote tuzifanye sisi wanaume, huyu mwanamke awe ni msaidizi. Na wewe pia mwanamke, basi kwa vile ushaambiwa ni msaidizi, usijitendekeze tu basi ujibwage fua kwa sababu wewe ni msaidizi, mpaka majukumu mengine yawe sasa hufanyi tena wewe kwa sababu ni msaidizi. Nafikiri tukizingatia hayo, tutaweza kuishi na amani na wake zetu, tutaweza kuishi na amani na waume zetu, na hilo ndilo ombi letu. Basi Mwenyezi Mungu azidi kukupatia hekima wakati unapotafakari haya. Tukutane tena ule wiki ijayo, lakini kabla sijamaliza, kama kawaida yangu, lazima niwakumbushe tena walimu wangu. Mwalimu wangu upande wa kushoto kule mwisho ni Mwalimu Hezron Fondo, ni mwalimu wa Kikristo, na mwalimu anayemfuatia ni mwalimu wa Kiislamu anajulikana kwa jina la Sheikh Yusuf Muhammad. Anayefuatia ni mwalimu wa Kikristo Mwalimu Timotheo Muchumi, na anayefuatia hapa ni mwalimu wa Kiislamu Mwalimu Ramadhan Kuria, na mimi ni mwenyekiti wao ambaye anajulikana kwa jina la Mwalimu Paulo Ndundi. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa yake Maulana. Kwa heri kwa sasa.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini, sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja. Yeba. Yeba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukikutana na